Ni lazima tujenge kizazi cha watoto wanaojiamini na wenye uwezo wa kujenga hoja, vijana ambao watatambua kuwa ukubwa wa hoja yake sio sauti yake, ukali wa sauti yake, wala ukali wa maneno yake, bali ni hoja yenyewe na utulivu na ufasaha wa kuiwasilisha hoja yenyewe. Kule kusema hoja kwa sauti kali na ukali na kufoka, kule sio kujenga hoja, ni kupotosha hoja. Lakini tujenge vijana ambao watajua kuwasilisha hoja zao, wazitetee na waweze kuwa na ushawishi wa kufanya hoja ikubalike. Lakini pia tujenge vijana wanaojitambua kwamba madai ya usawa kijinsia ni madai halali kwa mujibu wa ibara ya 12 ya katiba yetu.